Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Neno la leo linaenda kutoka katika kitabu cha Esther mlango wa kwanza mstari ni ule wa 22. That every husband should be the master of his home and speak with the final authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther chapter 1 verse 22 b, yani kuanzia hapo katikati, sijachukua mstari wote, nimeanzia pale katikati, nasema kwamba that every husband should be the master of his home and speak with final authority. Yaani mzee ndiye anafaa kuongea maneno ya mwisho katika boma. Mnaweza kuwa kwa mkutano, kijana mmoja aseme hii, mama aseme hii, kijana mwingine aseme hii, msichana mwingine aseme hii, maneno mengi yakaweza kusemwa, na katika hali ile mzee naye atakuwa anasikiza polepole, alafu mzee aweze kutoa verdict ambayo itakuwa ni bora katika jamii. Kwa hivyo leo nataka kuangalia tu mtu ambaye anaitwa mzee katika boma, na vile wakati mwingine yeye huchukuliwa, vile yeye watu huwa wanamuona na vile Mungu huwa anamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Joshua chapter 24 verse 15, Biblia inasema kwamba Joshua akasema, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu. Akatoa uamuzi akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu wote tutamtumikia Bwana. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 mpaka 25. Mimi nachukua tu kwa kipande, hiyo maneno mengine unajisomea vizuri. Lolote mlalo litenda, tendeni kwa moyo, kana kwamba mnamfanyia Mungu, na kuna zawadi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kazi mnayoifanya, hata kwa kukuza watoto, kwa kuweka watoto discipline, kwa kupeleka watoto shule, yani anything you do in this life, fanya ni kana kwamba unamfanyia Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kuna malipo, malipo ambayo itakayokuwa. Ukisoma Mithali 9:16b, hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikizwi. Sasa hapa sasa tunakuja wakati mzee hana mapato, ama wakati mzee hana pesa, ama mzee hana uwezo wa kupata fedha, basi yale maneno yake huwa yanapuuzwa, yale maneno yake watu huwa wayatilii maanani, watu huwa wayatilii mkazo. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba wakati mzee hana kazi na sasa mama ndio ana provide for everything, mama huwa anaona hata sasa hakuna haja hiyo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaona hana pesa. Lakini ukumbuke ako na maneno ya muhimu ambayo anaweza sema na yakajenga. Hata yeye kuwa tu pale, kama hata haendi mahali. Kwa mfano nilikuwa nasoma mahali kuna jamaa mmoja alikuwa mwanajeshi na akaweza kupata ajali, akavunjika miguu, akakaa tu kwa boma. Na hiyo area tulikuwa na wakora wengi sana, lakini hakuna hata siku moja katika uhai wa huyu mzee ambaye mkora alifika mahali pale, kwa sababu walikuwa wanajua hii ni boma ya mwanajeshi. Ijapokuwa hana miguu, bado watu walimuona yeye kuwa yeye mwanajeshi. Lakini kwa boma watu walikuwa wanaona huyu hakuna kitu ambaye anafanya, hata in fact hafai kuwa.
Basi ikafika wakati mzee akapumzika. Kwa sauti kwa maneno ya nyinyi kuelewa haraka, mzee akakufa, akazikwa. Wezi walikuwa wanaingia hiyo boma karibu kila siku, mpaka ikabidi yule mama ahame ile boma. Lakini katika uhai wake alikuwa anaona huyu mzee hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi Mungu anavyokuangalia wewe na jinsi watu wanavyokuangalia wewe inakuwa ni tofauti, kwa sababu Mungu huangalia roho, ile kitu iko ndani yako, na watu waangalie nje. Biblia inasema katika Yohana 1:11, alikuja kwa walio wake, wala wake hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, wala wake hawakuweza kumpokea. Sheria ya ndoa inakuwa, sheria ya ndoa ikwangi mambo mingi. Ama tuseme sheria ya boma ikwangi mambo mingi. Biblia inasema wife ama mabibi waheshimu mabwana. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Respect your husband. Na hii ingine inasema namna gani? Kuna sheria tu ya mambo mawili kati ya ndoa. Nani anajua?
Love.
Kama
Husband, love your wife.
husband love your wives and the wives must
Submit.
respect their husband ama submit to the husband. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ikikuja kwa watoto, watoto wanasema heshimu baba na mama yako ili siku zako zikuwe nyingi na chochote utakacho kiguza kiende sawa. Hiyo ndio tu maneno Biblia inataka muweze kuangalia pande hiyo ama mahali hapo. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia zaidi ya kwamba wazee wengi, wale watu ambao Mungu amewapatia kifunguo cha kutoa baraka, wamefinywa na watu mpaka kiasi ya kwamba zile baraka hawezi achilia. Wazee wengi hufariki na baraka zao. Baada ya baraka wao hutoa laana. Mambo tu inakuanga mbili. Mzee akishiba anatoa baraka, mzee akiwa na njaa anatoa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, mzee akikasirika anatoa laana, mzee akifurahi anatoa baraka. Sasa inakuwa ni wewe uangalie. Na kuna mtu mmoja akawa anasema ya kwamba ukiangalia katika boma, ati tukitaka kuweka kwa muktadha tuseme ya kiserikali, utakuta baba ni president, mama ni kiongozi wa upinzani na watoto ni wabunge. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hiyo maneno? Baba ni, mama ni kiongozi wa upinzani na watoto ni wabunge. Sasa in fact mama akichukua wabunge wote wakuwe pande yake, hapo ndio maneno sasa inatokeanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kutumia mtu mfano, lakini wache niseme tu mfano ya mbali. Ningetumia mfano hapa, lakini mtu ataenda kunisema mambo yangu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. For example, sisi unakuta mama amepika mayai na watoto wake, amepika nyama, amepika samaki, amekula kwa sababu ako na wale wabunge pande yake. Wewe president sasa ulinyang'anywa wabunge, hata kiongozi wa upinzani amwangalia ni macho, magombano kila siku. Wewe utakula cabbage na imechemushwa tu na hata mafuta hakuna na chumvi hata ukisema ni uongezewe chumvi kwa sababu anajua hata utoangi kitu, akwambia hata chumvi hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaonaje huyu mtu ambaye amekula cabbage? Na peana tu mfano, unajua kuna wengine wanapenda cabbage, si kweli? But napeana mfano. Ama tuseme sukuma, hata mafuta kumbe gabe kumumba. Sukuma tu ni kama imechamushwa na maji. Kapewa. Sasa tuseme inafika wakati wa kutoa baraka. Wewe utatoa baraka kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja alitoka hapa akaelekea kule nyumbani. Baba yake alikuwa ni pishi.
Basi akaenda akaangalia baba yake, ai, mzee amekonda bwana, huku kumeingia ndani kama amemeza ile switi mlikuwa mnaita aje? Ko ameweka kamoja pande, kingine pande, amekataa kumeza, yani kulingana vile amekonda. Akauliza mzee, shida gani mzee uko namna hii? Najua kuna wazee wengine wako na busara. Kuna kiongozi mmoja alihubiri hapa akasema kutazama mambo kwa makini. Mzee akamwambia hapana, si uko tu hapa, utaona yale ambayo yanaendelea. Na sasa mama alikuwa kiongozi kanisani, Mama Assembly. Najua kwa PAG wanaita Mama Assembly. Kwa Divine wanaita Mama Assembly. Kuna kanisa zingine zinapeana cheo hapo juu kidogo inasema director. Alafu kwa jeshi la wokovu wanaita ndio homage. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama sasa alikuwa na hii cheo. Sasa anatoka mapema kwa nyumba. Anawekea mzee, anapika ugali kubwa juu usiku. Asi anaambia mzee, anakata hata vipande mbili ama tatu. Mwambie mzee kipande moja utakula saa hii. Kipande kingine utakula na strong tea asubuhi. Na kipande kingine utakula saa 7. Alafu na mimi mwenyewe tutaonana saa 4 za usiku. Mimi naenda kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mzee mama akifanikiwa kidogo. Na si ati pesa itumwi. Pesa inatumwa. Lakini mama anataka kudiscipline mzee. Ati kwa sababu yeye alikula raha sana akiwa huko Nairobi. Sasa ni tani yake ya kumtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine anapiga maharagwe, anapiga ile nyungu yetu ya kitambo, inyanguru. Mnajua inyanguru nyinyi? Piga kwa hiyo inajaa hapa. Mzee anakula maharagwe wiki mzima. Kulako asubuhi, kulako saa 7 na kulako jioni. Sasa kijana akaenda nyumbani akaangalia mambo kwa makini. Akaona tukiendelea namna hii tutapoteza huyu mzee. So akaenda pale kwa hoteli yenye ilikuwa karibu. Akaambia yule mwenye hoteli, huyu mzee atakuwa anatembea hapa. Ile kitu anataka anakula na unanitumia bili. Kwanza pesa kidogo ya kuanzisha hiyo ndio hii. Ama hii pesa ikiisha, wewe nipigie simu na top up. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda nyumbani akakuta mzee alibadilika, mzee amenona, mzee ako na afya, hata mzee anaweza smile. Unajua kuna kwingine maisha inaweza kutandika ukismile ni kama unalia. Watu wanakuuliza wewe mbona unalia hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu kuzungumza zile vitu ambazo huwa mnaona na macho. Unajua hata mtu mwenye ako na pesa, yani tajiri, hata akikuja tu hapa akoe mnapiga makofi. Unasikia pa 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 pa. Pesa ama uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuseme mtu mwenye hana kitu akianza kukohoa mbele ya watu, nasikia wewe mwekeni huko akohoe kohoe kwanza amalize. Uje ku Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye ako na pesa akipumua unasikia na uko na gasi mingi kwa tumbo. Uko na gasi mingi. Wewe mwenye una kitu jaribu. Wewe unatuharibia hewa, toka hapa. Si unaonanga hiyo maneno? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So utakuta ya kwamba yule mtu ambaye anafaa kupeana baraka zake, ambayo ni yule mzee, si hata nyinyi mnaonanga mama mkiwa nyumbani kuna baba na kuna mama huko nyumbani, unapatia mama 5,000 kwa mfano, unapatia baba 500, ama wengine wanapatia baba 200. Wewe unaona unatenda haki? Kuna kasoro mahali ambapo inafaa tuweze kurekebisha. Kuna kijana mmoja alitoka hapa akaenda nyumbani, amenunua gari nzuri sana. Mzee kwa sababu ya kufurahi, mzee alifurahi sana. Unajua hakuna mtu ambaye huwa anafurahi zaidi akiona mtoto wake anaendelea vizuri ni mzazi. So mzee akaona gari ya black, gari nzuri, nimepitia kwa matope. Mzee hata hakulala, ile furaha alikuwa nayo. Saa 12 mzee alikuwa nje, kachota maji akaosha ile gari akang'arisha kabisa. Kijana akiamka asubuhi nakuta gari imeng'ara, gari iko sawa. Alafu saa ile anataka kurudi Nairobi, akapatia mzee 200. Wewe unaona kuna haki hapa? Hata kwa car wash utapeana 200. Kwa hivyo Kuna laana zingine za kutafuta. Kuna laana za kutafuta. Mkikaa na wazee mtaelewa hii maneno. For example, rafiki yangu mmoja akanieleza story. Walienda kutembelea auntie. Auntie mnamjua? Ni dada ya mama yako. Mmefika huko na gari, mmefurahi, mmefika area, alafu wewe unajua tu hauna pesa. Shosho unaona anakimbizana na jogoo yake huko. Jogoo hapa Nairobi nafikiri 1500, si ni kweli? Jogoo nyumbani sijui ni kama ngapi? Naweza sema haya, jogoo huko nyumbani ni 1500. Maana kimbizana na jogoo, anachinja jogoo, anawaletea ugali, anakimbia maziwa na anawatengenezea kabisa. Alafu saa ile wewe unataka kwenda sasa, unampa 500. Wewe ni hasara umeleta ama hujaleta hasara? Wewe ulienda kuletea anti yako hasara. Wewe unaona atakubariki kweli? Kwa hivyo kuna laana zingine za kujiletea. Wewe ukijua hauna pesa ya kukula ile jogoo ya anti yako, ambia tu anti maneno. Mwambie anti, yeye wachana kuku. Mimi nimeona hapa kuna kunde hapo kwa shamba. Wacha tukule hiyo. Sema jogoo na wewe wacha tukule hiyo. Mimi nimekula, hata jana nilikuwa nakula kuku, nilitaka tu kukula chakula ya huku mashambani. Hata kama unajua ulikula kuku last year. Wewe muelezee tu, tumie hekima ili kuokoa usiweze ukapata laana kwa zile vitu ambazo wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shosho akifuga ile jogoo, maybe yako na moja ama mbili, anajua utawacha pesa na ile pesa atanunua jogoo ingine na atalipa ile vitu ambao umenunua umekula hapo. Alafu wewe sasa ukule kile kitu upatie anti 200. Kwanza anashikanga hivi anakuangalia, unafikiria amefurahi. Anashika na anaipindua pindua, ni maisha yako inapinduliwa pinduliwa bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu ambaye hana pesa na ndio anafaa kupeana baraka, yani sasa huyu mzee. Mimi nimeiona mzee mmoja huko nyumbani na anaitwa Sufuria na msichana ya bibi yake. So msichana wa bibi ya kijana yake. Mwite Sufuria. Ati kwa sababu mzee alilitaya hana kitu. Wewe unaona anafanya vizuri. Kwa hivyo hao watu ambao wanafaa kupeana baraka wanafaa kulindwa sana. Yaani hao wazee. Mimi tu ombi langu kwa Mungu, Mungu jalia wazee pesa na afya ili wawache baraka katika boma zao. Maana wengi hawachi boma, hawachi baraka. Ni kwa sababu unajua hata kama huna pesa. Sasa tuseme we mama, for example, hautunzi mzee vizuri. Ndio kanisani unaimba, unafanya kila kitu mzuri, na huko nyumbani kuna malio na machozi. Biblia inasema kanisa nzuri huanzia nyumbani. Hakikisha nyumbani kila kitu kiko sawa, ndio hata ukifika kanisani kila kitu ikuwe sawa. Kuliko kusema utakuja hapa kanisani kufanya hapa pakuwe sawa na nyumbani si sawa. Wewe unatuenjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya mambo vile mtu wa Mungu siku moja alisema hapa, daktari akamwambia hii dawa meza mara tatu, meza moja mara tatu, yaani 1 1 3, 1 times 3 per day. Na wewe umeza mara moja hizo tatu, sema daktari, wewe ndio utajua nini inaendelea. So wache tufanye vitu vile Mungu mwenyewe alizipanga. Amesema kwamba kanisa nzuri inaanzia nyumbani. Good church start from home. Ulinda familia yako vizuri, linda boma yako vizuri, linda mzee wako vizuri. Sasa mkishamaliza hapo kila kitu iko sawa. Now you can extend that love to the church. Usianzie kanisani, anzia wapi? Nyumbani. Unajua kama huna pesa, kama huna kitu, Unaenda kupakua mboga, mama anakuuliza wewe ukipakua hiyo mboga yote vile unapakua hivyo? Ukipakua hivyo wengine watakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia swali ujue una kitu. Wewe hiyo mboga vile unapakua wewe unapakua na kwanza yeye kama ndio amenunua. Dawa ya meno unaenda kufinya namna hii. Anakuja hiyo dawa anafinyanga hivyo. Unamuuliza kwani inafaa kufinya aje? Wewe unaanzia katikati. Inafaa uanzie huku mwisho. Unachunguzwa kile kitu. Wewe sasa unashindwa hata dawa ya meno hata ikifinya kando, ikifinya juu sitatoka tu. Naangaliwa. Siku moja hata mimi, unajua kuna wakati unakwanga una kitu. Unakata tishu. Mama anakuuliza, unajua ndiye amenunua. Hii tishu yote unataka kufanyia nini? Sasa na hata wanajua tishu huwezi kula, wanajua ile kazi yake. Naulizwa hiyo tishu yote unataka kufanyia nini wewe hiyo tishu yote? Na kama huna pesa hiyo swali huwezi ulizwa, lakini kama huna maswali zinakuanga nyingi kwa hiyo nyumba. Oh Mungu, jalia hawa wanaume wakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maisha ikuwe yako mzuri. Sio ikuwe mzuri. Unapitia pale kwa Shadraka hapo Mwimuto unanunua kanyama. Unaambia Shadraka nunu niwekega mfupa. Ukiwa jikoni unasikia wewe hii mfupa pelekeni baba yenu ndiye anapendanga mfupa. Sasa unashindwa. Baba yenu anapendanga mfupa, pelekeni yeye hiyo. Yaani unakuta vitu ni tofauti. Wewe ukiangalia sahani ya mtoto, unajua tunaangalianga, unaangalia sahani ya mtoto, unaangalia na yako unaona tofauti. Lakini kwa sababu huja contribute kitu, ni hutaki maneno. Unanyama? Unanyama, tunashindwa hapa. Nani ndio mdosi? Kwa hivyo wewe tunza bwana yako vizuri. Huyu ndio mtabaki na yeye. Watoto wataenda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wataenda kwao. Wewe utabaki na huyo mwenye unatesa. Na kilio, kwa sababu tunaambiwanga ati samaki ikianza kuoza inaanzia kwa kichwa. Wale wataalamu na wasamaki namna hiyo, ati inaanzia kwa kichwa. So ukifanya bidii kichwa ioze, ujue samaki yote itaoza. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua unaweza ita mama asubuhi kama huna kitu. Wewe mama nani? Aseme nilikuwa nasema wewe uone hata mtu ameenda. Atakuja kuuliza jioni ulikuwa unasemaje asubuhi nikiondoka. Sasa unashindwa. Hata kama ni Panadol ulikuwa unataka, si utakuwa umeenda. So we are not supposed to respect material things. Inafaa to respect ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya huyu mtu ambaye akirelease inaweza kuwa na impact katika maisha yako. Kwa sababu akiachilia laana, hata kama ni babako ni mlevi na wewe ni bishop, akiachilia laana inakamata, mtu asikudanganye, itashika, itakusumbua. Na kama hata ni mlevi kiasi gani, wewe unasema huyu mzee nikimpatia pesa yangu ataenda kulewa. Wewe ukipatia mtu pesa yake, kuna vile unaweza mweleza vile atatumia pesa yake. Si ukimpa ile maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So turudi kwa yule mzee ambaye alioshia kijana gari. Wewe unaona angempa pesa ngapi? Twanga mzee hata kama ni ngiri, hata kama ni mbili. Atangatange huko nyumbani akisema anatafuta change. Unajua siku hizi watu hawanunui kitu na cash. Siku hizi ni M-Pesa. Patia mzee ngiri ama mbili. Atembee kwa hiyo area yote akisema nini natafuta change. Nataka kununua kitu. Maybe anataka kununua mkate, anaambiwa change kuja baadaye. Change aende hapo kama siku tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio baraka sasa. Sasa mzee amekuoshea gari, unampa shilingi 50. Na aliamka mapema na kaosha hata mwenyewe unajua kwa roho yako. Yaani unafanya ile kitu ambayo unajua kwa roho yako hata wewe ukifanyiwa si sawa. Kwa nini basi ufanyie mtu mwingine kitu ambacho unaona si sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mzee wakati alikuwa huko Nairobi ama alikuwa pale Mombasa ama alikuwa Eldoret ama mahali popote alipokuwa, alinunua tushati twake mzuri, mfulie vizuri, piga pasi, mwekee pale. Sio mzee anataka kuenda safari, alikuwa amezoea nguo yake kunyoroshwa vizuri, anakuta ai, hii nguo ni kama imenyang'anywa kwa mdomo ya ng'ombe, ndio kashati ni kazuri, lakini zile vitu ambazo mama anajaribu kufanya na punish yeye, ama baba sorry, mtoto na punish baba. Biblia inasema usishiriki dhambi za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishiriki dhambi za watu wengine. Na maanisha nini? Wewe for example, umepata baba yako na mama yako hawaelewani, ukaenda side ya mama yako ama ukaenda side ya baba yako, wewe unashiriki dhambi za watu wengine. Be neutral. Wewe pande hii fanya mambo yako mzuri, fanya pande hii mambo yako mzuri. Wewe hujui mahali walikosania. Tunaelewana? Usiwe rahisi kushiriki katika dhambi za watu wengine. Ukiona mzee ameanza kula kwa hoteli, naona mzee ikifika saa 7 yeye sasa anatokanga kwa boma, naenda anatembea tembea huko maduka huko, ujue nyumbani kuna shida, ujue nyumbani kuna matatizo. Ukitibu huyo mzee huko nyumbani vizuri, utamuona huko maduka huko, utamuona karibu na hoteli. Lakini kuna mzee mmoja alinieleza ya kwamba pastor, wazee wa kulangi lunch nyumbani, kulangi lunch nyumbani, unakula kwa soko, kuna watu wengine. Sasa imagine ukienda huko kwa duka, mimi najaribu tu kupiga hesabu yangu hata kama ni ya mtu wa chini. Ni vizuri, wamesema ni vizuri ukue tu mahali huko, usikimbie kule hauko. Kwa mfano hapo Mwamoto ukifika kanyama na ugali pengine ni 300. Hiyo 300 zimetutosha sisi kukula. Mwisho wa mwezi hiyo ni 9,000. Kama utakuwa unasema ukuli nyumbani. Wewe unaona umeleta damage kwa hiyo budget ya moja lete. Na nini imefanya ilete? Ni mzee ameona nyumbani mambo imekuwa mzito. Isaya 53 mstari wa 3 inasema alidharauliwa. Isaya 53 verse 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajua sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mtu ambaye amebeba baraka nyingi sana, mtu ambaye Biblia inasema ati kuna mtu ambaye alikuwa na ujuzi wa kuokoa mji, lakini hakuwa na kitu. So hakuna mtu alimtia katika mawazo yake. Unaona, Mungu ametia ndani ya huyu mtu ujuzi wa kuokoa mji. Naweza kukuta hata mzee pengine ana tuseme nataka kuangalia hapa saiti pa fedha hapa, hana fedha, lakini ako na mawaidha. Na mkifuata yale mawaidha mnaweza jikuta mmeenda mbali. Lakini mama anasema wewe na mawaidha yako, kaa huko na mawaidha yako. Kwambia mbona hukutumia mawaidha yako kupata pesa wewe? So mtu wa Mungu anadharauliwa, lakini Mungu haangaliangi huyo. 1 Samuel 16:7 inasema, maana Bwana haoni kama mwanadamu aonavyo, kwa kuwa mwanadamu hutazama uso, bali Bwana hutazama moyo. Sisi tunaangalia tu huku nje, lakini Mungu anaangalia ile kitu ambacho huyu mtu amebeba. Ni kwa mfano, ukiendesha gari ya rais ama tuseme ya mtu mkubwa fulani, hata wakati hayuko ndani, ile gari bado inaheshimika. Ukweli wrong? Mimi kuna wakati mmoja nilikuwa nimekaa hapo nyumbani, nikaona gari imebebwa kwa gari ilikuwa imebebwa na magari zingine zinaisindikiza. Na nasikia ye, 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 ye. Nikauliza mtu nini inafanyika? Akasema hii ni magari ya Museveni. Wakati amekuwa hapa Kenya sasa zinarudi nyumba. Hayuko ndani, lakini bado ile gari inaheshimiwa.
So whether mzee ako na pesa ama na pesa, aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu amebeba baraka. Hata kwa sasa kama utaona hakuna, ni vile sometimes unaweza kuta pesa ziko kwa benki, lakini mahali hauko saa hizo, hata mandazi peke yako huwezi afford. Yaani huwezi weka mkono kwa mfuko ukanunua mandazi. Kwa sasa kwa wakati huo hauna. So utadhaiwa kwa sababu hauna wakati huo. Nataka pia nirudie tu mahali tumesoma leo ya kwamba Mwanzo 3:3. Kuna mtu mmoja alisema ukihubiri injili ambayo haijaguzwa kidogo, hiyo si injili, urudi shule. Urudi shule. Bwana Yesu sana. Ati wanawake wengi ni kama Hawa. Hawa hata mtu alikuja tu na nyoka alikuja tu na matunda na kawini roho yake. Hao ndio wale ndio tuko nao kwa wingi kwa sasa. Maybe kwa 1000 utapata mmoja. Lakini wale yule mwanamke ako katika Mithali 31 kuanzia 10 kuendelea. Nakuta bwana yake hana kitu, lakini anaenda anafanya kazi, ananunua shamba. Akinunua shamba title deed anaandika kwa jina la mzee. Saa hii inawezekana hiyo maneno? Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii maneno inawezekana kweli? Mzee aende, mama aende afanye kazi huko Saudi for example. Unajua huko ndio wanapenda kuenda Saudi. Akuja anunua shamba. Ataandika kwa jina la mzee. Kuna watu hapa naona wana mmoja atasema wacha niandike kwa kijana yangu. Kwanza wale wako na boma mingi namna hiyo. Mwingine anasema ai, banyakonya kama wale mego. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule Mithali, katika Mithali 31 kuanzia 10 hapo utampata huyu mama anaamka asubuhi na mapema, anafanya biashara, ananunua shamba, bwana yake tu kazi yake tu sokoni kusema ai. Na Biblia inasema na mwanaume anapewa heshima kwa sababu yani akipita pale kiona nyumba yenye mama amejenga, watu wanafurahi. Lakini kama ni hao wetu wa siku hizi, anakuwa TV ama anakuwa radio kutangaza, ona nyumba ndomba kile. Unaona ile nyumba nilijenga imepeleka mabati 63 na kuna hata shilingi ya mzee hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati hey, na kama ni Waluo wanasema hey, nyumba yenye mwanamke amejenga mwanaume ana rangi ndani, wanaleta mila sana. Utalala jikoni wewe. Hey. Ni unaingizwa imani mpaka inaingia kabisa, unashindwa. Ai! Wakikuuliza mzee, yaani mbuzi na kondoo na mali zinalala tu, unalala huko. Ukimuuliza kwa nini, nakwambia mila imekataa. Kumbe ni mama fulani aliambia bibi yako mila imekataa. Alafu kuna kitu imekuja inaitwa Facebook. Ingine inaitwa TikTok. Ile ingine inaitwa nini? WhatsApp. Mwingine amesema YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anything you do, chochote ambacho unafanya unaenda kuanika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajenga nyumba for example, shilingi ya mzee na hakuna. Unasema hii nimejenga na jasho yangu. Hata msumari peke yake mzee hakuna ha. Alafu mtu ana comment hapo na title deed imeandikwa, anasema we, hii ni jina ya huyu hana kitu hapo. Mzee anasema nasikia kutu roho inataka nduma. Anaambiwa lete. Nuna hata wanajua mzee hana kitu. Anaambiwa lete. Kwani nduma inatokanga sokoni bila pesa we? Kama mzee anaona ai. Hey. Kama ni mkate wanamaliza yote. Wewe ukiamka unauza na mimi mkate. Akamwambia wewe upendangi mkate. Wewe uliko wewe. Unajua mtu kama hana pesa ndio apendangi hizo vitu. Kama pesa hakuna. Hata ile nini ile inaitwa marondo utakula. Inaitwanga namna gani kwa Kiswahili? Wewe unajua marondo ile chapati ile kwangu sufuria ya ugali ile na bakingi ile. Utakuta mzee naye asubuhi kaka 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 kaka. Unasema nini ati apendani? Wewe pika weka hapo. Kama hapendi utaipata hapo na utapata baraka. Kuliko mzee anasema ungekuwa na mkate chai ningekunywa kunywa.
Unajua mtu anatamaningi ile kitu yenye hakuna. Pikia kwa mzee chapati weka hapo. Unaweza kuta ati kwa boma wamepika chapati, mzee hana habari, atakuwa anasikia tu juzi juzi tulipika chapo kule na mimi walimaliza. Ati kwani wewe hukula mahali ulikuwa? Shindwa sasa, hata kama nilikuwa huko, si niweke yako. Ila mstuko tu ndani ya moyo, mzee, baraka zinapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie hizi vitu ambazo nasema kwa makini sana. Ati unasikia umepika mayai tatu for example. Wewe unapewa sukuma sana, mimi nasikia kama mayai inanuka kwa hii nyumba. Nasema ilikuwa tu tatu, nikaona watoto wakula. Patia mzee hiyo mayai ya kule, watoto watakula kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sinakuwa namna hiyo. Sinakuwa namna hiyo. Wewe hata ukatae kusema ndio, mimi najua tu inakuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona hivi hata kulingana na Biblia, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Upande mazuri utavuna mazuri, na ukipanda mabaya utavuna mabaya. So ni vizuri tu ni kuwashauri muwe watu wa kupanda mambo mazuri, muwe watu wa kupanda mambo mema, na utavuna mambo mazuri. For example, baba yetu Asunga, huyo jamaa alikuwa ni mtu mzuri, kwa sababu ukikutana wale wazee wale wa kitambo ambao walikuwa wanatembelea Asunga, sasa unasikia wanasema Asunga njaa ilikuwa inakuumia kwa barabara, anakumbukwa na hilo. Mama yetu sasa alijulikana kwa discipline. Yeye ndiye alikuwa discipline woman. Na hata nakumbuka kuna wakati moja mtoto mmoja wa mjomba alikuwa ameleta shida. Na hata amenunua kisu anataka kudunga nayo mengine. Mama ndiye alikuja kuambiwa maneno. Mama akaniambia kuja twende. Nafikiri alikuwa anataka niende kuona vile kazi inafanyikanga. Kamwambia wewe, sijakuja hapa kwa mchezo. Ile kisu nilisikia huko nayo, lete hapa. Kijana akaingia kwa bedroom akalete kisu. Kamwambia ujinga sitaki kusikia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijulikana kwa hilo. Mama ambaye alipenda kila kitu iende sawa. Kila mtu kuna ile kitu atakumbukwa nayo, iwe nzuri, iwe mbaya. Wewe ujue tu kuna kitu ambayo utakumbukwa nayo. So mimi langu, mimi maoni yangu, tafadhali wacha tuwe na respect, fanya bidii kuweka ile nyumba katika in order. Mzee afanye pande yake, mama afanye pande yake, na baraka zitaweza kukuja. Baraka kuingia mahali ambapo kuna mgogoro na mgawanyiko inakuanga ngumu. Mimi mwenyewe nimeobserve pole pole, nikaona hii kitu ni ukweli. Na mtu akasema kwamba mwanaume ni kama Roho Mtakatifu, akai mahali pachafu, akai mahali kuna kelele. Natakanga mahali pametulia, hapo ndio unamkutanga. Kwa hivyo nyumba ambayo imetulia, Roho wa Mungu atakaa hapo, Mungu atakaa hapo, na baraka zitakuwa wapi? Hapo. Za kuja hapo kwa kanisa unaruka ruka na ruka na nguvu, hata karibu unatoa mabati kwa sababu kuruka unatoka jasho, lakini ati ukitoka tu ukiingia tu kwa geti yako, hiyo furaha yote inapotea. Sasa ni haja gani? Kuwa na furaha kuanzia nyumbani, mambo yote mazuri yaanzie nyumbani. Ukikuja kanisani yatakuwa mazuri na kila kitu itakuwa sawa. Mimi nasema tu ya kwamba Mungu akaweza kuwabariki sana.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen.
Karibu.